Waganga wabaya, wengine wajaoga miezi 3, unakwenda kwake, unajua kidogo mimi nimesoma kidogo, haleluya. Unakwenda kwake na kaelimu kidogo, anakutoa shati, haijui diploma, haijui degree, haijui certificate, anakwambia vua shati. Ni mwanamke umekwenda kwake, anakwambia toa blouse, unabaki na sidiria.
Hapo hapo.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kajiuliza, hivi shida ambayo waganga wanakufuafua mashati, kuvuliwavuliwa mashati ya huyo waganga ni wabaya. Unamwona kamanda, muonekano wake ni wa kiafsa, asipokuwa na Yesu wanamvua shati.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waganga wabaya, yani haangalii umesoma hujasoma, sare, alama. Watu wengi wanatembea na maalama, na tena kesho watakubebesha alama.
Ah,
Yaani unakuwa ni mtu wa alama. Kuna siku nilikaa nikafikiria, damu inamwagika kila siku. Unataka nikwambie kitu, unapopiga chale, chale zinachanjwa mbili. Unafikiri kwa nini? Huyu naye ni wetu.
hapo hapo. Shikilia hapo hapo.
Ukipigwa unapigwa ya utosi kwanza, yaani ya kwanza ya utosi. Huyu naye ni wetu. Kwa hiyo wanakuwekea alama. Mganga anaweka alama, anaweka alama. Mchawi akisoma alama hii anajua ile dawa ina expire ndani ya miezi 2. Yaani mganga anaweka ndani ya miezi 2, ingieni, nimekula kuku yake, msiingie leo. Na ndio maana hawachi kwenda kwa mganga. Nimekula hela yake 10,000, naomba mpeni mwezi mmoja ndo muanze kurogaroga. Tafadhali, huyu naye ni wetu mteja. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Na uwezi ukaenda mikono mitupu kwa mganga, utabeba hata unga. Leo tunawaambia mwaka, tunasema makanisa ni dili, kama ni dili kafungue. Si biashara, kama biashara kaanzishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Sasa nikawa najiuliza, hizi alama mpaka lini? Hizi alama mpaka lini? Alama, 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 alama mpaka lini? Yaani babu yangu kachanjwa na mimi wanataka nianze kupeleka watoto wangu, nikasikia iko namna ya kuzikwepa sare, nikasema no, ngoja nijaribishe kuingia kwenye hii namna ya kuikwepa sare. Wakaniambia sema Bwana Yesu, nikasema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Kumbe,
Amen.
haleluya!
Amen.
Sikiliza kiasi ya kwanza. Kumbe saa ile wanasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kumbe wanafuta jina, malaika wa Bwana anawatangazia mbinguni kwamba tumepata mtu duniani. Haleluya!
Mbinguni kumeitika, semeni tumepata mwanachama duniani. Manake nini? Nilikuwa kwenye dunia nyingine, nimeingia kwenye dunia nyingine. Mimi ninayehubiri siko kwenye dunia sawa na ya kwako. Nina dunia yangu, nina dunia yangu, nina dunia yangu. Hawa wanaoimba walokole hawapo kwenye dunia kama ya kwako, wana dunia yao. Wachungaji hawa wana dunia yao. Haleluya! Tuna dunia yetu, dunia isiyo na shale, dunia isiyo na ilizi, dunia isiyo na makundi, dunia isiyo na mapaka. Tuna dunia yetu ambayo mchawi akiona anapita mbali. Tena unajua wachosema ehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena wachawi sema ehe, wana manasa anga, wanaoongoza dada zao, wanamwambia Bwana, hapo unapotaka kupita hapo, pita kushoto kidogo, pembeni kidogo, kopesha kidogo, huyo na dunia yake huyo, ukipita hapo tonasa, tonasa, tonasa.
Uh-huh. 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 Mm. Mm. Eh. Eh.
Sikiliza nikwambie,